Na kuwapokea rasmi mawakili 53 imekamilika takriban dakika 20 zilizopita, na David Maraga ambaye ni jaji mkuu, samahani, David Maraga ambaye ni jaji mkuu aliidhinisha mawakili hawa, na labda kupa taswira jinsi ambavyo walivyokwenda ni kwamba mawakili hawa walipofika, walipokuwa pale kwenye ukumbi ama kwenye mahakama, ni kuwa walifanya inayojulikana kwa kizungu kupetition jaji mkuu aje awaapishe ama awapokee rasmi kama mawakili wa mahakama. Na shughuli hiyo imehudhuriwa na wazazi, jamaa na marafiki wa mawakili hawa, na vile vile wamepata furaha kubwa. Na la msingi ama kutaja kwa watazamaji wetu ni kwamba hii imekuwa hafla ya 7 mwaka huu, na ndio imehudhuriwa ama imeidhinisha mawakili wachache kabisa ambao wamekuwa ni 53. Hafla za hapo awali zimeidhinisha hadi idadi ya 206 hivi, na hii ikiwa hafla ya mwisho kwa vile kulikuwa na matatizo ya anga hapa na pale, ilifanyika ndani ya mahakama ya upeo. Na kuzungumza nami sasa kutupa taswira zaidi ama tuongee zaidi ni Nelson Havi, wakili aliyebobea ambaye pia amekuwa na wanafunzi wake ambao wamefuzu. Asante sana kwa kuungana nasi. Umeshuhudia wanafunzi wako wakihitimu ama wakipokelewa rasmi na jaji mkuu, hili linakufanya uhisi vipi?
Nina furaha isiyo na kifani kwa sababu ukiona wanafunzi wako wamehitimu na sasa wamekuwa mawakili chipukizi, basi wafahamu ya kwamba kutakuwa na uwezo wa kazi yako kama wakili kuendelea, kwa sababu hawa ni mawakili ambao wamepata ujuzi kulingana na namna ambayo wamefundishwa. Na ni jambo la busara tufahamu kwamba kazi ya mawakili ni kazi ya umuhimu sana, ni kazi ambayo inasaidia watu wengi, na ulisikia jaji mkuu akisema kwamba mawakili baada ya kuchukua kiapo kuwa wakili ni dhahiri ya kwamba wagundue kazi yao ya muhimu si kutengeneza pesa pekee, wawe na maadili, wasitupilie mbali maadili yao ya kidini na wawe waaminifu.
Hivi majuzi tumeshuhudia wafungwa ama Wakenya wakiteta kuwa shughuli zinachelea mno, na ndipo jana kukazinduliwa ule msaada wa kisheria. Maoni yako ni yapi kuhusu msaada huu wa kisheria na iwapo wanafunzi wako pia watajiunga kutoa huo msaada?
Msaada huu ni wa muhimu kwa sababu ni bayana ya kwamba kuna watu wengi sana ambao wako na shida na wanahitaji usaidizi wa mawakili, na kulingana na namna ambayo gharama ya mawakili huwa juu, wengi huenda wasifanikiwe ikiwa wako mahakamani ama ikiwa kesi zao ziko katika vituo vya polisi ama kama ni watoto na ama ni kesi za kifamilia. Ndiposa mawakili ambao wamechukua kiapo leo, ambao wamehitimu sasa kuwa mawakili barubaru, ni lazima pia watie kipaumbele jukumu la kuchukua kesi nyingi bila kuwatoza wateja gharama yote, ndiposa huduma ya kisheria itaweza kuendelea mbele.
La mwisho kabisa, hawa mawakili watajiunga na ule muungano wa mawakili nchini. Ni mabadiliko yapi ambayo unatarajia kuona ikizingatiwa kuwa uchaguzi utafanyika mwaka ujao mwezi wa Februari?
Ghafla ya kuapisha kwa mawakili chipukizi ambayo tumehudhuria leo ni ya mwisho mwaka huu. Kulingana na maamuzi ambayo yalitolewa na muungano wa mawakili LSK ni kwamba wale ambao wataruhusiwa kupiga kura ni wale ambao wako kwa orodha ya mawakili kabla ya mwezi wa Novemba mwaka huu. Lakini uliposikia simulizi kutoka kwa rais wa muungano wa mawakili alisema unapochukua kiapo na unapotia sahihi orodha ya mawakili, basi umekuwa mwanachama wa muungano wa mawakili. Ni maombi yangu sasa muungano wa mawakili waruhusu au mawakili chipukizi waliopewa ruhusa ya kuwa wanachama wa muungano wetu pia wahusishwe katika upigaji kura, kwa sababu ukizingatia idadi ya mawakili wachanga katika muungano wa mawakili ni kubwa sana, takribani nusu yao wote. Itakuwa jambo la muhimu ikiwa hao mawakili wote wanapewa ruhusa ya kupiga kura ili waweze kuwachagua viongozi watakao, sababu sioni sababu gani ambayo ikiwa umeorodheshwa kuwa wakili usipewe ruhusa pia kushiriki katika kuchagua viongozi wenu.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Nelson Havi, wakili aliyebobea na ambaye wanafunzi wake wamefuzu ama wamepokelewa rasmi. Hivi sasa kinapoendelea ni kuwa manake ndio maana huwaoni hapa mawakili hao wanatia sahihi orodha hiyo ya mawakili ama kwa kizungu the roll of Signing the Roll of Advocates mle ndani, ambayo inashuhudiwa pia na Jaji Mkuu David Maraga. Ni hayo tu kwa sasa Lofty, sherehe ama shughuli hii imekamilika na narejesha kwako studio.
Shukran sana Maringa. Mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu ripota George Maringa akitueleza zaidi kuhusiana na shughuli.